Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye? Kama unaimba unaweza. Bwana
Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba wa misho
ya dunia. Unaweza ukaimba tena, nikufananishe na nani? One more time, nikufananishe.
Nikufananishe
Na
nani upate kuwa
kuwa sawa naye.
Bwana,
Wewe
u mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa kama ukianguka na kunisujudia. Mstari wa 10 Yesu anajibu akamwambia akasema, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako pekee peke yake. Alafu mstari wa 11 anamaliza anasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamhudumia. Na tazama wakaja malaika wakamhudumia. Kwenye hichi kitabu cha hii sura ya 4 ya Mathayo ni ambapo Yesu ametoka mlimani kufunga na kuomba, alafu shetani anakuja ili kumjaribu. Na anapokuja ili kumjaribu, kitu kikubwa ambacho shetani alikuwa anakidemand kutoka kwa Yesu, alikuwa anataka ibada. Na sasa nataka niongee jambo moja muhimu sana kwa dakika chache, kwamba Mungu ametuumba ili tumwabudu. Katika vitu vyote ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yetu, kitu cha juu anachokihitaji kwenye maisha yangu na yako ni ibada. Lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya pia, kitu cha juu ambacho shetani anakihitaji kwenye maisha yetu ni ibada pia. Ile ibada ambayo ulitakiwa kumpa Mungu ndio ibada hiyo hiyo ambayo shetani pia anaitaka kwenye maisha yako. Lakini pia ibada ya kumwabudu Mungu ni hiari, na ibada ya kumwabudu shetani ni hiari. Kwa hiyo ni vizuri sana ukanishika, na nimefurahi kuona kwamba kuna wanamuziki wengi pamoja na waimbaji wengi. Na unapoona kwenye hii mstari ambapo anaanza anasema shetani akampeleka kwenye kilele cha mlima na akamuonyesha miliki zote za nchi, akamuonyesha ufalme na utawala na mamlaka. Maana yake nini? Shetani, Biblia inamuita shetani kwamba ni mungu wa dunia hii. Sasa kumekuwa moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kwenye ulimwengu wa sasa ama kwenye kizazi cha sasa. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na jinsi gani talanta ama vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu vinaweza vikatunufaisha na kufanya tupokee benefits kutoka kwenye vile vipawa. Sikatai, ni vizuri kufaidika kwa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, lakini primary reason ya Mungu kuweka hicho kitu kwako si kwa ajili ya wewe kuvuna pesa, si kwa ajili ya wewe kupata jina, lakini ni kwa ajili ya kitu kilichoko ndani yako kumtukuza Mungu. Ni kwa ajili ya ile ibada, talent iliyoko ndani yako kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kipaji chako kinapofanikiwa kumtukuza Mungu, pesa, umaarufu, magari na vitu vingine vinafuata kama matokeo. Kwa hiyo natamani kuongea na watu fulani ambao wako hapa ndani wamekuwa wakijiuliza, natakiwa kwenda kupiga mahali fulani ili nitengeneze kipato, au natakiwa kwenda kufanya kitu mahali fulani pengine ili ni benefit. Na natamani tu kukuambia kitu kimoja, jambo la msingi, Mungu amekupa hicho alichokupa, alikupa ili umfanyie yeye ibada. Na shetani naye anataka kitu hicho hicho ambacho unamfanyia Mungu ibada kikamfanyie yeye ibada. Na angalia kitu ambacho kinatokea ukisoma kwenye mstari, shetani anamchukua Yesu, anamjaribu wakiwa wako wawili. Haikuwa kwenye public, walikuwa wako watu wawili, ikiwa ni eneo la siri. Na shetani haendi kwa gia labda ya kuonekana kama shetani. Sikiliza, mara nyingi kuna vitu ambavyo vitakuja kwenye maisha yako kutaka kuua hicho kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako kama opportunity.
Vitakuja kama opportunity. Shetani hatakuja kwako na mapembe akikwambia mimi ni shetani niabudu, lakini kuna vitu ambavyo vitakuja kwenye maisha yako kama opportunity, na usipokuwa na jicho la kugundua ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya, unaweza ukapiga goti ukaabudu bila kujua. Yaani shetani alikuwa radhi kumilikisha milki na falme na mali na mamlaka yote iliyokuwepo ambayo alikuwa anaimiliki, aliyomwonyesha Yesu kwa sharti moja, kwamba endapo utapiga goti na kuniabudu. Ibada ni nini? Ibada ni kiwango cha juu cha heshima ambacho unakitoa kwa mtu ama kwa kitu fulani. Kwa hiyo kama kiwango cha juu cha heshima unatoa kwa mali, kwa pesa, manake unaabudu hicho kitu. Inawezekana usipige goti kwa in a physical way na kusema kwamba ninaabudu shetani, lakini unapoweza kutumia kitu chako, unapoweza kuuza ile haki yako ya uzaliwa wa kwanza kama mtu aliyeokoka, kwa sababu ya pesa, umepiga goti, umeabudu shetani. Am I talking to somebody? I don't expect you to clap or to shout. Kaa hivyo hivyo. Unapopiga goti, kupiga goti si lazima iwe, yaani kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya alafu ukawa umeuza haki yako ya wokovu ya uzaliwa wa kwanza. Na hicho ndicho kitu ambacho kimekuwa kikitokea, na wengi tumekuwa tukijiuliza, what if I will, what if nitafanya hivi, nini kitatokea nikifanya hivi, nini kitatokea nikifanya hivi. Ni kweli inaweza ikakuletea faida, ikakuletea pesa, lakini inaweza ikawa ni kwa kitambo tu, lakini ukawa umeuza haki yako ya uzaliwa wa kwanza, haki yako ya wokovu ambayo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya hicho kitu, na alikufa akakupa vyote ulivyo navyo kwa ajili ya utukufu wake. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana Yesu akamwambia, imeandikwa, utamwabudu Mungu pekee. Akamshinda kwa neno. Wakiwa wawili, akamshinda kwa neno. It doesn't matter how anointed you are, kama hauna neno ndani yako, vitu vidogo sana vitakuangusha kwenye maisha yako. Na I feel like talking to my fellow musicians kwamba this is the time to draw a line, whether you want to save God or you want to do something else. It is time to draw a line. It is time to draw a line. I don't care about other people. Najua wengi tumeumizwa kwa sababu pengine kanisani hawakutambua vipaji tulivyo navyo. Ni kweli, hata mimi nimeumizwa, hata mtu mwingine ameumizwa, lakini are you ready kuuza haki yako ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu kuna watu wawili watatu hawakutambua nafasi yako kwenye ufalme wa Mungu? Are you ready kuuza kile kitu ambacho Yesu aliacha mbingu akaja akafa duniani kwa sababu kuna mtu fulani hakutambua nafasi yako, ama kuna mtu fulani hakupi pesa kwenye hicho unachokifanya? Lakini what I know, Biblia inasema Bwana Yesu alipomshinda kwa neno, na Biblia inasema Ibilisi akamwacha, na alipomwacha Biblia inasema malaika wakaja wakamtumikia. Mimi ninaomba wewe ambaye umechagua kutokushusha viwango vyako, Mungu akupe watu ambao watakutumikia kwa jina la Yesu Kristo. It might be wanaweza wasiwe physical malaika, lakini anaposema pale niliona anaposema malaika wakaja wakamtumikia, nikaiona kwa sura ya tofauti kwamba akaja akatiwa moyo, akapewa nafasi ya kufanya vitu vingine. Na angalia kinachotokea baada ya pale. Yesu ndio anakuja kuanza huduma yake ya public baada ya kushinda lile jaribu. So I want to encourage you, mara zote kuna kitu kikubwa kinapokuwa kimekutokea kwenye maisha yako, uwe unajua kwamba iko hatima kubwa sana mbeleni ambayo itaamua either unashinda ndio unaenda kuichukua. Kwa hiyo usiangalie ile hali ulionayo wakati huo, lakini angalia ahadi ambayo Mungu aliisema, ambayo unaposhinda inakupa hatua ya kwenda mbele zaidi, kwenda kuanza kufanya vitu vikubwa. Kuna watu ambao tumeuza hatima zetu kwa sababu kuna mtu fulani hakukulipa ulipoimba, hakukulipa ulipopiga, hakukwambia neno ambalo lilikuvutia, lakini usijue kupitia hiyo Mungu alikuwa anataka kukuvusha, kukupeleka kwenye utukufu mkubwa zaidi. Sikiliza nikwambie, anasema hakuna jicho limeona wala sikio limesikia mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wanaompenda. Hakuna mtu anayeweza akakulipa wewe, hakuna mtu ambaye anaweza Angalia thamani yako ya kipawa chako ulichobeba. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kulipa kipawa cha Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuleta mazao kwenye kipawa cha Mungu. Lakini unapofanya ukitegemea ujira kutoka mbinguni, unapopiga hatua na kulishinda jaribu, Mungu anakupeleka kwenye destiny nyingine ya maisha yako, kwenye hatua nyingine ya maisha yako. Naongea na mtu mmoja ambaye ameanza kukata tamaa kwa sababu kuna mtu fulani hakutambua huduma yake. Kuna mtu fulani hakutambua uwepo wako. Kuna mtu fulani hakutambua ulichobeba. Naongea sana na musician kwa sababu hichi kimewatesa sana wanamuziki. I'm here to encourage somebody. Si kwa ajili ya mwanadamu, si kwa ajili ya mchungaji, si kwa ajili ya mtu yoyote, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na unatakiwa uelewe, listen to this, kila unachokifanya kwenye maisha yako ni ibada. Kwa hiyo, are you ready to bow down na kumsujudia shetani kwa sababu kuna mtu ambaye hakutambua kitu ulichokibeba? Au are you ready to stand still and say, forward I go with Jesus, bila kuangalia mazingira yamesemaje? Na anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na simaanishi kwenda mbinguni, ninamaanisha hapa hapa duniani utaona matunda. Hapa hapa duniani utaona vitu ambavyo Mungu atavifanya kwenye maisha yako. Hakuna mkono wa mwanadamu unaweza ukalipa kipawa cha Mungu alichoweka kwenye maisha yako. Hakuna thamani ya mwanadamu inaweza ikathamini vya kutosha kipawa cha Mungu alichoweka kwenye maisha yako. Kama utasahau maneno yote, mtumishi wa Mungu, kumbuka neno hili moja: kipawa chako ni kitu cha thamani. Usiuze haki yako ya uzaliwa wa kwanza kwa Yesu kufa msalabani kwa sababu unataka kukitumia kipawa chako kwa ajili ya pesa. Pesa zitakuja. Seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness, and everything else shall be added unto you.
Niko hapa kuongea na wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unasema ni kweli kwenye maisha yangu kuna jambo ambalo limekuwa likinipa hofu, nimekuwa nimekumbwa na hofu ya kushindwa, hofu ya kukata tamaa, kuchoka. Hayo ni mambo ambayo yanatokea kwenye maisha, lakini kuna neema kubwa mno ya Yesu Kristo ambayo iko juu yetu, ambayo inaweza kutuwezesha kupiga hatua nyingine tena. Lakini faida hizi zote utazipata kama kwanza utaruhusu Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko mahali hapo unanisikiza na haujaokoka, fuatisha sala hii pamoja na mimi. Sema, asante Bwana Yesu kwa kuzungumza nami kwa lugha rahisi kabisa. Asante kwa damu yako. Ninaomba Bwana uniokoe. Ninakiri dhambi zangu na makosa yangu yote. Ninakupokea wewe ili unisafishe. Ninaitambua nguvu ya neema ambayo kwayo ninapata wokovu na si kwa matendo yangu. Neema kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ninaomba Bwana nisafishe, nitakase, ninatubu dhambi zangu na ninatangaza nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.